Ambapo wauguzi 19 waliolala korokoroni usiku wa kuamkia leo wameachiliwa kwa dhamana. Mahakama ya Kibera iliwaachilia wauguzi hao 19 wakiwemo maafisa wawili wa chama cha wauguzi nchini baada ya kuwasomea mashtaka yanayokabili yakiwemo makosa ya kusababisha vurugu. Na kama anavyoeleza mwanahabari Anne Soy-Mwendia, kesi dhidi ya wauguzi hao itasikizwa Aprili tarehe 4 mwakani.
Ruth Wanjiru. Joseph Kimani.
Yes.
Stella Ann.
Mmoja baada ya mwingine, wauguzi hawa 17 walisomewa mashtaka dhidi yao katika mahakama ya Kibera baada ya kutiwa mbaroni usiku wa Alhamisi. Wauguzi hawa walishtakiwa kwa kuvamia mkutano wa wauguzi wenzao wa chama cha Progressive katika eneo la Kenya Railway Club Alhamisi mwendo wa saa 8. Wanadaiwa kutishia kuvamia wenzao waliosusia maandamano. Washukiwa wote 17 walikana mashtaka. Viongozi wawili, mwenyekiti wa chama cha wauguzi ambacho hakijasajiliwa Josephinus Musumbi na mwenzake wa muungano wa wauguzi nchini Jeremia Maina, walishtakiwa kwa kuharibu mali ya hospitali ya Mbagathi mnamo tarehe 7 mwezi huu. Wawili hawa wanadaiwa kuvunja mlango wa hospitali hii uliogharimu shilingi 21,000. Musumbi na Maina walikamatwa katika kituo cha polisi cha Capital usiku wa Alhamisi walipofika huko wakiwatafuta wauguzi wenzao 17 waliokuwa wamekamatwa. Hakimu mkuu wa mahakama ya Kibera Latisha Wachira aliwaachilia wauguzi wote 19 kwa dhamana ya shilingi 10,000 kila mmoja. Punde baada ya uamuzi huo, wauguzi wenzao walikusanyika nje ya mahakama na kuchangisha takriban shilingi 200,000 kulipia dhamana hiyo.
5,000 from Kakamega. Wow.
Huku mgomo huu ukiendelea, Wakenya nchini kote wanaendelea kutaabika kutokana na ukosefu wa wauguzi katika hospitali za umma. Katika hospitali ya Mbagathi, wagonjwa walihudumiwa na madaktari.
Madaktari ndio wanafanya, nurses hakuna.
Sijapata nurses. Nimepata tu daktari mmoja ndiye amenihudumia.
Wauguzi nao wameapa kuendelea na mgomo ambao u katika wiki ya 3 sasa hadi serikali itakaposajili chama chao. Anne Soy-Mwendia, KTN Leo.